Iwe kwenye sherehe, kikao au nyumbani tu, kitendo cha kugongesha glasi na kusema cheers si jambo geni, ni jambo jepesi lakini lenye historia kubwa sana ambayo imechukua maelfu ya miaka ikihusisha mila, desturi na hata ushirikina katika maeneo mengine. Hivyo leo tutafahamu utaratibu huu ulianzia wapi, lakini pia nitakujuza kuhusu sheria za kugonga cheers ambazo wengi wetu hatuzifuati na wala hatuzifahamu. Jiunge na Bongo Fasta kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook au X ambayo zamani iliitwa Twitter kwa jina la Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kugonga cheers ni jambo lililoanza miaka ya kale sana, ambapo kulihusishwa na utaratibu wa kidini na sadaka kwa miungu. Hivyo hebu tuangalie mambo yaliyokuwa yakitendeka katika jamii za watu mbalimbali, tukianza na Misri ya kale. Wamisri wanajulikana kwa mambo mengi sana, lakini pia sherehe zao nyingi za kidini, ambapo zilihusisha kutoa matoleo kwa miungu kama vile Osiris, mungu wa maisha baada ya kifo, au Hathor, mungu wa kike wa muziki, dansi na uzazi. Wakati wa sherehe hizo, pombe zilimwagwa chini kama sadaka wakati wa karamu, ikiambatana na sala au nyimbo. Kitendo hiki cha kunywa pombe katika sherehe hizi kiliaminika kuleta ustawi na ulinzi. Tukienda katika Ugiriki ya kale, Wagiriki walikuwa na desturi zao ambapo walikuwa wakitoa divai kwa miungu kama Dionysus, mungu wa divai na karamu za ulevi, lakini pia kwa mungu Zeus, mfalme wa miungu yote. Wakati wa mikusanyiko ya wanaume wa Kigiriki, iwe kwa ajili ya kunywa divai kwa ajili ya kufurahi, mazungumzo au burudani, walimwaga matone machache ya divai chini kama heshima kwa miungu yao. Walifanya kitendo hicho wakisema to the gods, yaani kwa miungu, na walifanya hivyo kabla ya kunywa divai. Wagiriki pia waliamini kwamba divai ilikuwa na uwezo wa kuwatakasa na kuepusha na mapepo wabaya, hivyo kitendo chao cha kufanya hivyo kilionekana ni kitendo cha utakaso. Warumi hawawezi kuacha nyuma. Katika Rumi ya kale, Warumi walikuwa wakimimina pombe katika glasi au tuseme vikombe, kisha wanainua juu kama sehemu ya heshima kwa miungu pamoja na wageni wao. Mara nyingi walifanya kitendo hicho kama ishara ya maisha marefu au afya njema kwa watawala wao. Walatini pia walitumia neno propinare wakimaanisha kunywa kwa afya ya mtu, na maneno haya waliyotumia sana wakati wa sherehe zao. Katika enzi za kati, kugonga cheers kulibadilika kutoka kwa utamaduni wa kidini mpaka kwa jambo la kiuaminifu pamoja na urafiki kati ya watu. Sherehe za kunywa vileo ilikuwa sehemu muhimu katika enzi za kati. Mara nyingi zilifanyika katika kumbi ambapo mashujaa, viongozi na wakulima walikusanyika. Katika zama hizo, kugonga cheers kulimaanisha mambo yafuatayo. Kwanza, usalama na uaminifu. Kugongesha glasi wakati wa cheers kunadhaniwa kulianza Ulaya enzi za kati, ikiwa ni ishara ya uaminifu. Katika wakati huo, njia kubwa iliyotumika baina ya viongozi kuuana ilikuwa ni kuwekeana sumu. Kwa hiyo kugonga glasi kwa nguvu wakati wa kugonga cheers kungefanya matone kutoka kwenye kinywaji katika glasi moja kuruka na kuingia kwenye glasi nyingine. Hivyo kama umemwekea sumu mwenzio, lazima utaogopa kunywa kinywaji chako, kwani utajua kwamba matone ya sumu yamerukia katika glasi yako. Hivyo kugonga cheers kulikuwa ni kuonyesha kwamba kinywaji hicho hakikuwa na sumu na ya kwamba kila mtu alimwamini mwenzie. Lakini pia ilimaanisha afya na ushirika. Huku Uingereza katika zama za kati, kugonga cheers mara nyingi kulifanyika kama ishara ya afya na kuwakumbuka wale waliotangulia mbele ya haki. Katika karne ya 17 na 18, kugonga cheers kulikuwa sehemu muhimu na kulianza kufanyika mpaka kwenye vikundi mbalimbali vya ushirika kama vile timu za mpira au vyama vya kuogelea. Mara nyingi walipokutana baada ya mazoezi au mechi fulani, walikuwa wakinywa pombe na kugonga cheers kama sehemu ya kusherehekea matukio hayo. Kadiri muda ulivyozidi kwenda, utamaduni wa kugonga cheers ulianza kuenea, hatimaye ukafika mpaka zama mpya. Japokuwa tendo hili linaonekana kuwa rahisi sana, ya kwamba mtu yoyote anaweza kulifanya, lakini ukweli ni kwamba kuna sheria za kufuata pindi unapogonga cheers na mtu. Baadhi ya sheria hizo zitakushangaza kidogo. Namba 1, usikwepeshe macho.
Katika nchi za Ulaya kama vile Ujerumani, inachukuliwa ni tabia mbaya au ishara ya bahati mbaya endapo utaangalia pembeni wakati wa kugonga cheers. Inadaiwa kuwa sheria hii inatokana na utamaduni wa zamani sana ambao ulichukuliwa kwa uzito. Katika tamaduni hizo za kale, kuangaliana machoni bila kukwepesha ilionekana kuwa ni dalili ya uaminifu, na kama nilivyokueleza kuwa kugonga cheers kulichukuliwa kuaminiana kati ya sehemu mbili, ambapo kila mmoja aliamini mwenzake hajaweka sumu. Hivyo mtu kama anamwamini mwenzie alitegemewa kukaza macho yake akitazamana na yule anayegonga naye cheers. Katika nchi kama Ujerumani, Uhispania na Ufaransa waliamini kushindwa kutuliza macho wakati wa kugonga cheers, hiyo ni ishara ya mtu kwamba hatopata mapenzi mazuri wakati wa kujamiana kwa miaka 7 ya mbele. Namba 2, tumia mkono wa kulia. Katika tamaduni nyingi ulimwenguni na nchi za magharibi, mkono wa kushoto hauonekani kuwa na matumizi makubwa katika ulaji au mambo ya heshima. Hivyo kutokana na imani hiyo, kugonga cheers kunapaswa kufanyika kwa mkono wa kulia, kwani mkono wa kushoto ulihusianishwa na ukosefu wa heshima na uchafu. Namba 3, usigonge cheers na maji. Yawezekana umewahi kugonga cheers huku ukiwa na glasi yenye maji, lakini kwa mujibu wa sheria za kugonga cheers, jambo hili si sahihi. Sheria hii ni kutokana na kwamba katika tamaduni za magharibi, kugonga cheers kwa kutumia maji huleta bahati mbaya, pengine hata kifo. Imani hii inaaminika ilitoka Ugiriki ya kale, ambapo maji yalihusianishwa na ulimwengu wa wafu, na wakati huo watu waligonga cheers kwa kutumia maji pale mtu alipofariki. Namba 4, subiri kila mtu ahudumiwe. Inadaiwa kwamba kugonga cheers kwa usahihi ni mpaka pale kila mmoja anapokuwa amehudumiwa, yaani amewekewa kinywaji kwenye glasi yake. Zoezi hili ni kuhakikisha kuwa hakuna mtu yoyote ambaye anatengwa, lakini pia ni ishara ya heshima pamoja na ustaarabu. Namba 5, usibakize kinywaji. Katika jamii za huko magharibi, inadaiwa pindi unapogonga cheers, unatakiwa kumaliza kinywaji chote kilicho kwenye glasi, lakini hii iko tofauti na maeneo mengine kama vile Japan, ambao wao wanaamini ni tabia njema kunywa kinywaji kidogo sana baada ya kugonga cheers na si lazima kumaliza glasi yote mara moja. Namba 6, kusimama. Najua bila shaka umeshawahi kuona watu wakisimama ili kugonga cheers. Utaratibu huu haufuatwi kila sehemu, lakini imekuwa ni sheria muhimu kwenye baadhi ya sehemu, ambapo kabla ya kugonga cheers watu walitakiwa kusimama kama ishara ya kuonyesha heshima pamoja na ustaarabu. Kisha waligonga cheers na kunywa kinywaji chote kabla ya kukaa. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, ni sheria gani umeipenda kuhusu kugonga cheers? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na usiache kujiunga kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Bongo Fasta, na hii inamaanisha kupitia Instagram, X ambayo zamani ni Twitter, pamoja na kusubscribe hapa hapa Bongo Fasta.